Ndugu zangu, amani na utulivu iwe kipaumbele chetu. Tusikubali kuvuruga amani katika nchi yetu. Jambo la kwanza. Bila ya amani hatuwezi kufanya chochote. Uchaguzi wetu utakuwa hauna maana yoyote. Wananchi wetu ambao tunawategemea tupige kura hawatoweza kupiga kura. Kwa maana hiyo, tunakuombeni wananchi wa Zanzibar wote, wakubwa na wadogo, tudumishe amani katika nchi yetu. Nenda kapige kura, tarehe ikifika, ukimaliza kupiga kura, kakae nyumbani usubiri matokeo. Kura yako italindwa na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na tume ya uchaguzi. Haitapotea kura yako, na uhakika ukinipigia kura haitapotea. Ukimuona Mfaume Hamis Hassan namba 2 kutoka nambari 1, piga kura yako. Baada ya Mheshimiwa Hussein utanikuta mimi, piga kura yako. Usije ukafanya makosa. Ndugu zangu wa Zanzibari, jambo la pili, ukiacha amani na utulivu, jambo la pili ni elimu. Tunahakikisha Zanzibar elimu itakuwa bora. Ipo elimu lakini sio bora. Tunahakikisha elimu itakuwa bora. Mtangulizi wetu amejitahidi sana, tena sana, amejenga maskuli ya ghorofa mengi sana, amejenga mahospitali mengi sana, lakini walimu na elimu kidogo kuna mtihani, madaktari na wauguzi kidogo kuna mtihani. NLD tutakapoingia katika madaraka, tutahakikisha, kwa vile ameshaturahisishia kazi, tutahakikisha walimu bora tunawaleta na madaktari bingwa pamoja na wauguzi bingwa watakuwepo Zanzibar. Hiyo ni ahadi ya NLD kwenu. Ni kweli faida ya kusoma tunaijua, lakini hapa kwetu kidogo imepungua. Nakumbuka wakati wa mzee wetu Abeid Amani Karume, elimu ilikuwa bure, tena bure kweli kweli. Ukifika darasa la 8, wale wazee wetu walifika darasa la 8 kuliko form 6 wa sasa hivi. Darasa la 8 wakati ule kuliko form 6 wa sasa hivi. Anajua mambo mengi sana, wanajua mambo kwa vitendo, wanajua mambo kwa kuandika. Na sisi NLD tutakapoingia katika madaraka, mkitupa ridhaa, tutahakikisha tunayarejesha ya zamani. Vya kale wanasema ni dhahabu, sisi tutavirejesha. Elimu itakuwa elimu ya kweli kweli. Wananchi watasoma bure kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu bure, watahudumiwa na serikali yao. Uwezo huo upo. Serikali ya Zanzibar sio masikini. Zanzibar tuna uchumi wa kutosha wa kuweza kuwasomesha watoto wetu katika ngazi zote bure. Waliweza wakati huo wazee wetu, kwa nini sisi tusiweze? Tunaweza. Tukija katika afya, NLD inasema mtakapotuchagua kuingia katika madaraka ya nchi hii, kuongoza wananchi wetu, tutahakikisha mgonjwa yoyote atakayekwenda hospitali hakuna kupeleka chakula. Asubuhi atakunywa chai ya maziwa na mayai kama ilivyokuwa zamani. Tutarejesha, tunasema tena. Mchana anakula wali wa pilau kwa supu ya kuku, na jioni anakula mkate kwa siagi. NLD tunasema hilo linawezekana na tutalifanya, kwa sababu tumeona wakati wa wazee wetu. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu, hospitali nakwenda, hulipi chakula, unakula asubuhi, unakula mchana, unakula na jioni bure, na matibabu yanakuwa bure, na kitanda unapewa, unaambiwa unataka kutoka au bado uendelee. Mgonjwa anaulizwa wakati wa Karume. Mimi mzee yule nimemuona, na wakati rais mimi nilikuwa nakwenda Ikulu, mimi mwenyewe tunakwenda Ikulu, anatupa shilingi 500 500 ikifika siku ya sikukuu. Mimi nasema nikiingia madarakani, nilisema wakati uliopita, nasema tena, nitakapoingia madarakani, mtakaponipa ridhaa, Mlango wa Ikulu kwangu mie hautofungwa kabisa, hatutofunga mlango wa Ikulu. Skota kwangu mie nitapunguza, oskota ya kunioskoti mimi nitapunguza, kwa sababu mmenichagua wananchi kwa kuniamini. Sina haja ya kuweka gari 20 zinipate mimi, naweka gari zangu mbili, tena sitapanda gari ya kifahari, nitachukua gari ya kawaida ambayo itakuwa ina ulinzi mzuri. Nitatembelea katika miradi yangu, nitafanya maendeleo katika nchi yangu nikitumia gari ya kawaida. Siwezi kutumia gari la milioni 500, 600, milioni 1 wakati wananchi wangu bado wako katika hali za chini. Nitahakikisha mshahara wangu naweka wazi. Mshahara wa rais nitakapokuwa madarakani nauweka wazi, na hapa nitausema hautazidi milioni 20, hautazidi. Na katika hiyo milioni 20 nitaigawa, robo yake inakwenda kwa watoto yatima. Hiyo NLD ni sera yangu kama mgombea urais. Mshahara wangu hautazidi milioni 20 na robo ya mshahara wangu utakwenda kwa watoto yatima. Ndugu zangu wa Zanzibari, tunakuja katika ajira. Vijana wengi wa Zanzibar hawana ajira. Zanzibar yetu ni ndogo, wananchi wake ni kidogo. Nashangaa kwa nini vijana hawana ajira. Inakuwaje vijana wamesoma, wamemaliza chuo, anakaa nje hana ajira? Na si kama ajira hazipo, lakini ajira za Zanzibar zimekuwa mtihani. Kwa mfano, Wazanzibari wote ambao wanaweza kufanya kazi hawafiki 500,000. Hawafiki 500,000. Vijana ambao wanaweza kufanya kazi hawafiki 500,000. Wazanzibari wote Unguja na Pemba hatujafika milioni 2. Inakuwaje Zanzibar inashindwa kuwapa ajira watoto vijana wetu ambao tumewasomesha wenyewe? NLD itakapoingia madarakani chini ya uongozi wa Mfaume Khamis Hassan, tutahakikisha hakuna kijana atakayekosa kazi. Kuna ajira za polisi tutazisimamia, kuna ajira za jeshi, kuna ajira za vikosi, kuna ajira za ubaharia, kuna ajira za kutembeza watalii. Leo watalii wa Zanzibar wanatembezwa na wageni. Mtu anatoka Kenya, anatoka Dar es Salaam, anatoka wapi, anatembeza watalii Zanzibar, anawafahamisha historia ya Zanzibar. Ataijua wapi? Mgeni anaijua wapi historia ya Zanzibar? Watembeza watalii watakuwa Wazanzibari wenyewe. Tutahakikisha kila kitu wanachoweza kufanya Wazanzibari watafanya wenyewe. Wazawa watapewa kipaumbele kwanza. Tutajenga viwanda vya samaki. Tumezungukwa na bahari, lakini tunakula tonge kwa tonge. Ni aibu katika nchi yetu, ni aibu kubwa sana. Visiwa hivi vimezungukwa na bahari. Wataalamu wamesema bahari yetu iko virgin, maana haijaguswa. Hao wote wanavua hapa juu juu, bahari kubwa haijaguswa. Kwa hiyo sisi tutahakikisha vijana wetu wanaweza kufanya baharia. Tutaleta meli kubwa za kisasa za uvuvi. Vijana wote ambao wanaweza kufanya kazi za uvuvi wataingia kwenye meli wakiwa na mshahara mzuri sana. Tutajenga viwanda vya kusindika samaki katika nchi yetu. Tutauza nje samaki sisi hapa Zanzibar. Wakati wa mzee Karume tulikuwa tunashuhudia samaki hapa ilikuwa bwerere, utaalamu ulikuwa haupo mkubwa, lakini samaki walikuwa wengi. Inakuwaje leo sayansi na teknolojia imekuwa, hatuwezi kumvua samaki katika nchi yetu, katika bahari yetu? NLD inasema tutakapoingia katika madaraka, samaki kula tonge kwa tonge itakuwa kosa la jinai. Tonge kwa tonge kosa la jinai kulila. Au labda uambiwe na daktari unatakiwa supu ya tonge kwa tonge, utaruhusiwa. Lakini sio ndo kitoweo chetu Zanzibar. Ni aibu hiyo, ni aibu. Zanzibar tunakula tonge kwa tonge, aibu. Tumezungukwa na bahari. Ukifukuzwa hapa unakwenda Kizingo kuna bahari, ukienda huku Nungwi bahari, ukienda huku Forodhani bahari, alafu ona kuna tonge kwa tonge, aibu sana. Chini ya utawala wa NLD Tunasema mkituruhusu kuingia Ikulu kwa njia za demokrasia, mambo haya yote tutayarekebisha. Swala jingine, tuna vijana wetu ambao wametumikia katika vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yetu, hususan vikosi vya SMZ. Wametumika miaka mingi sana, wamestaafu. La kusikitisha, leo hii wako mahakamani wanadai mafao yao, nikiwemo pamoja na mimi niliosimama hapa. Mimi niliosimama hapa, swala hili sitalifumbia macho. Ndani ya siku 100 ya utawala wangu nitahakikisha wale wote waliotumikia nchi hii katika vikosi vya SMZ wanalipwa mafao yao haraka sana. Ni aibu serikali kupelekwa mahakamani na mtumishi wake ambaye kamtumikia miaka mingi na mtiifu, halafu yeye hapewi haki yake. Kaitumikia serikali yake vizuri sana, ametoka serikali na msahau. Hii serikali yangu mimi nitakapoingia madarakani, hii kwangu mimi ndani ya siku 100 naiondoa. Ndani ya siku 100 naiondoa. Tena naambia ndugu zangu wa vikosi vya ulinzi na usalama, msiwe na wasiwasi. Ndugu yenu Mfaume Hamis Hassan na kuahidini ndani ya siku 100 mafao yenu yote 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 mtayapata kwa mujibu wa sheria. Ndugu yangu au kaka yangu Hussein Ali Hassan Mwinyi amejitahidi sana, lakini kuna watu wanamrejesha nyuma. Tusifichane, Hussein ana nia nzuri katika nchi hii, lakini kuna watu wanamrejesha nyuma. Kuna kipindi kilichopita nilisema, leo unamchagua mtumishi wako unampa nafasi ya uwaziri, ndani ya miaka 5 anakuwa na nyumba 500 ndani ya nchi hii. Katoa wapi pesa hizo kama sikuibia nchi yetu? Ndani ya utawala wangu, waziri wangu nitakayemteua yoyote, au wapo mawaziri watakuwa hapo, lakini nakuhakikishieni ndani ya siku 30 za mwanzo, 30 tu za mwanzo baada ya kukuteua, na kutizama uadilifu wako, ndani ya siku 100 na kuondoa na utakwenda jela kama utafanya ubadhirifu. Nikupe mshahara mzuri, nikupe gari nzuri, nikupe makazi mazuri, halafu unaibia serikali yako. Sitavumilia, sitavumilia hata kidogo. Mimi nimepitia masuala hayo ya ulinzi na usalama, nafahamu shida anazozipata, nafahamu ugumu wa ulinzi na usalama. Ndugu zangu walinzi na usalama katika nchi yetu, ninakuhakikishieni nitakuboresheni maslahi yenu, maslahi yenu yatakuwa bora, na nitahakikisha kila baada ya miaka 3 lazima upande rank. Kila baada ya mitatu, kila baada ya miaka 3 lazima upande rank. Na kwa nini usipande rank wakati kuna intake zinaingia? Wewe uliokuwepo unafanya nini kama usipopanda? Lazima upande rank. Nafahamu taratibu zake, nilikuwepo huko miaka 20 nimefanya kazi, nafahamu na uchungu kabisa. Nimeitumikia nchi hii kwa jasho langu lote na kwa imani, na mpaka leo ninaitumikia na nitaendelea kuitumikia. Mapinduzi! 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 Hayo ndio waliotufanya leo tunasimama hapa. Si kama nataja mapinduzi mkafikiria labda Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi ndio waliotuleta hapa. Leo tunajinadi hapa kwenye magari, hiyo ni matunda ya mapinduzi. Bila ya mapinduzi leo tusingekuwekwa hapa. Mtoto wa Kizanzibari nimepanda juu ya gari na nadi sera zangu. Naishukuru serikali yangu, naishukuru mapinduzi yaliyofanyika katika nchi yangu. Sisi sote ni watoto wa mapinduzi. Mimi ni mtoto wa mapinduzi. Kwa hiyo sina budi kuyaenzi mapinduzi. Kwa hiyo ninakuombeni ndugu zangu nyote kwa pamoja tuwe tayari kulinda amani katika nchi yetu. Kuna baadhi ya watu tunawasikia wanasema nchi haitokalika, tutakwenda hapa, tutafanya hivi, tutafanya vile. Msidanganyike, vyombo vya ulinzi na usalama vipo, tena vipo madhubuti sana. Piga kura yako, tulia nyumbani, sikiliza matokeo. Atakayeleta vurugu si kazi yako, wapo watu wenye kazi zao. Usije ukaambiwa tuandamane sijui tarehe ngapi tarehe ngapi. Ndugu zangu wa Zanzibari, hakuna maandamano yoyote ambayo hayana kibali, ni haramu, usifanye. Litakalokukuta ni lako. Kwa hiyo ninakusihini ndugu zangu, Piga kura yako kwa amani na utulivu, usifanye fujo ya aina yoyote. Nchi yetu ni tulivu, tunakwenda kwa amani. Ukitaka iendelee amani, mchague Mfaume Khamis Hassan. Mfaume Khamis Hassan anajua vipi kuilinda amani. Jengine, ndugu zangu, sisi NLD tunakerwa sana na udhalilishaji uliopo sasa hivi. Nilisema wakati ule wa kipindi kilichopita na ninasema sasa hivi tena. Sisi NLD tuna dawa, ndugu zangu, tuna dawa ya kukomesha udhalilishaji kwa watoto wetu, akina mama mpaka akina baba. Kina baba pia wanabakwa. Kina baba pia wanabakwa. Kina mama wanabakwa. Watoto wanabakwa. NLD tunasema tutahakikisha udhalilishaji huu unaondoka mara moja. Dawa ipo. Amezungumza mgombea mwenza pale. Hatutaki kuisema kwa sababu wenzetu watachukua. Lakini mtakapotuchagua tuingie katika madaraka, wallahi na kuhakikishieni ndani ya siku 100 tunautafuta udhalilishaji umekwenda wapi. Uwezo huo wa kutokomeza tunao, tena mkubwa sana kwetu sisi. Ni jambo dogo sana hilo kwetu sisi kutokomeza udhalilishaji. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi, tunakuombeni ndugu zetu, tuchagueni NLD, mchagueni Mfaume Khamis Hassan aingie Ikulu ya Zanzibar tuweze kutokomeza haya mambo. Na kule Dar es Salaam kuna ndugu yetu anasimama kule, anaitwa Doyo Hassan Doyo, anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenza wake ndio pale. Simama mwenza kuone. Huyu ndio mwenza, anaitwa Tausiku Hatibu Mohamed, mwanamke wa shoka kabisa, haogopi chochote katika kusimamia haki na kupigania haki katika nchi yake. Kanifurahisha sana, amejitoa na anayoyafanya huwezi kuamini. Unavyomuona kimo chake mdogo, lakini mkubwa sana kwa maarifa. Kwa hiyo tunamwombea kura Doyo Hassan Doyo katika kura ya muungano. Mumpe Doyo Hassan Doyo pamoja na Tausiku Hatibu Mohamed, watatuletea maendeleo mazuri sana. Wenzetu wanazunguka kwa sasa hivi, wamefungua kampeni muda mwingi sana. Leo ndio tunafungua sisi hapa, lakini tuna ushirikiano wa karibu, tuna ushirikiano mkubwa sana. Ndugu zangu, tunazungumza katika uwanja wa Kibanda Maiti. Taarifa tulionayo Kibanda Maiti kidogo kuna watu kidogo, sio wengi, watukutu. Kwa hiyo tunawasihi sana ndugu zetu watukutu, tunaona kunywa kidogo, lakini usije sana ukakera watu. Kuvuta usivute. Kuna mgombea mmoja akasema bangi itakuwa ruhusa kwake, lakini kwetu sisi NLD tunasema hakuna. Sisi tutapiga marufuku na hatuwezi kuibariki katika nchi yetu. Lakini kama mtu ana sera yake anasema atavuta, atalima, hiyo ni yake, si ya mwingine. Mtapima wenyewe wananchi, mtapima kulima bangi au kutafuta amani katika nchi yetu, ninyi wenyewe. Lakini sisi tunahubiri amani. Kama unakunywa, kunywa kidogo, alafu kalale nyumbani, usinywe ukakera watu. Kama umetamani kunywa, kunywa kidogo, alafu kalale nyumbani, wao tazama TV nyumbani kwako, usikere watu. Alafu mtaa huu kidogo kuna watu wenye mkono mkono kidogo, sio wengi, tuzungumze nao wasifanye, kwa sababu utakapofanya kile kitendo ukikamatwa au vijana wakikupiga, unapoteza maisha yako, unampa shida mzazi wako, unamuumiza roho yake mzazi wako, amekutegemea, unamwangusha. Kwa hiyo tunakuombeni vijana, haya mambo ya kuigaiga msiige sana, jaribuni unavyoambiwa. Akili ya kuambiwa changanya na yako. Mheshimiwa Kikwete alisema akili za kuambiwa changanya na zako. Maafa yakikufika yanakukuta wewe, ndugu yangu. Nchi iko katika amani, tuendeleze kuifanya iwe ya amani, tudumishe amani yetu, tuheshimu viongozi waliopo madarakani. Wallahi sio siri, mimi namwadmire sana Mheshimiwa Hussein sana kabisa. Muda mfupi aliokaa aliyoyafanya, nasema Mungu amjalie, lakini akiondoka mimi nitaendeleza kama alivyo yeye. Sitoweza kuvaa viatu vyake, lakini nahakikisha nitatia mguu, japo mwenye nipwae, lakini nitakwenda hivyo hivyo, nihakikishe nayaendeleza yale ambayo ameacha. Pindi mkinipa ridhaa na mkiamua yeye kumpumzisha. Hakufanya makosa wala hana mabaya mengi sana tumeona. Tatizo moja tu kwamba ametujengea mazuri, Lakini maendeleo mengine, walimu bora, madaktari bora, tutahakikisha NLD tunawaleta, tunampunguzia kazi. Na sisi kama tutashindwa NLD, tunaahidi kwamba tutakubali matokeo bila ya fujo. Mkichagua chama chochote kukipa ridhaa kuongoza nchi yenu, sisi ahlan wa sahlan. Sisi ni wana demokrasia, sisi ni chama cha ushindani, sio chama cha upinzani. Sisi hatupingi, sisi tunashindana, tunashindanisha sera. Kama sera zangu nzuri mtanichagua, sera za mwenzangu nzuri mtazichagua, lakini hatuna ushindani. Upinzani sisi hatuna, tuna ushindani wa sera. Tunampinga nani? Tunampinga nani katika nchi yetu? Sisi sote wamoja, hatupingani, tunashindanisha sera zetu. Mtakapoona wananchi sera nzuri ya kwangu mimi, ahlan wa sahlan, nichagueni. Mkiona sera ya mwenzangu yoyote, mkimchagua, mwisho wa siku tutapeana mikono. Tunajenga nyumba moja, tusigombaniane fito. Tukigombaniana fito, nyumba haitojengwa, maisha itakuwa iko na matundu, hatutoweza kupandika kwa sababu fito hazipo. Lakini fito tunaziweka kwa pamoja. Kaweka fito naweka dongo, kaweka dongo naweka fito, mambo ndio yatakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, nimezungumza mengi sana, lakini nisisitize tu amani na utulivu katika nchi yetu. Tujitahidi sana sana kabisa, na ninakuhakikisheni tena, mtakaponipa ridhaa ya kuongoza nchi ya Zanzibar, sina mengi ya kusema, lakini wenyewe mtayaona. Mimi nina system za Karume. Karume baba mtu yule mzee, Mungu alimjalia hekima na kipawa, na sisi wajukuu zake tunajaribu kukopi mule. Tutahakikisha majumba tutayaendeleza aliyoanzisha. Alianzisha nyumba za Michenzani, kaja Sheni kaanzisha nyumba za Kwahani, kaja Huseni kaanzisha nyumba za Tomondo na kwengine. Mimi NLD nasema nitaanzisha nyumba mji mzima. Uwezo huo upo, pesa ipo, nitaanzisha nyumba mji mzima. Kila mwananchi atakaa nyumba ya serikali bure,